Vipi? Mbona umesimama?
Ndio baba aliyokuambia.
Kumbe ndo huyo.
Ndio huyo hapa.
Sasa unasubiri nini? Kwa nini tusimuokotee mawe hapa sasa hivi? Eh?
Anisaidia.
Sasa kama alikusaidia mpaka ndo aende kutesa huko.
Kevin, mbona uliondoka nyumbani bila kuniambia?
Mke wako alinitesa. Na niamua maamuzi yangu ili niondoke.
Alikutesa?
Alinitesa mke wako.
Ungeniambia Kevin.
Mimi nikwambia nitavunja ndoa yake. Ndio maana nikaa kimya mimi nikaamua ndio vitu vyangu niondoke. Nikapanga vitu vyangu niondoke.
Yaani na wewe umeshakuwa wa ajabu sana. Yaani ndio unaanza kumbembeleza baada ya kumuokotea mawe hapa sasa hivi. Eh?
Kevin, unajua mimi nilikuleta pale nyumbani nikachukua dhamana yako wewe na nikaenda hadi kwa mwenyekiti nikachukua na barua nikatia na saini. Majukumu yako yote wewe nayabeba mimi. Ina maana ukiondoka unaniachia mimi matatizo.
Mimi nilikwambia ningevunja ndoa yake. Ndio maana nimekaa kimya.
Basi twende nyumbani, mimi nimekufuata wewe na mke wangu nitaenda kuongea naye na hata kutesa tena.
Siwezi kurudi kule, mke wako ana fujo.
Na wewe ni nani?
Huyu kama nakumbuka ndo 32 niliyokuambia.